Salimu kwa jina la Yesu, mtumishi wa Mungu hapa, Mtume D Komba aka Jitu la Mungu. Nayo furaha ya pekee kukualika popote ulipo kwa ajili ya taarifa hii muhimu sana. Tunapatikana sasa ng'ambo ya bahari au ng'ambo ya mto Kigamboni, Dar es Salaam, na huku tumeanzisha kazi kubwa ya kutisha, na mpango na mkakati ni kwamba kila aliyefungwa, kila ambaye hamjui Kristo, kwa gharama yoyote ile akutane na Kristo popote alipo. Tumekusudia kuhubiri Injili, mvua inyeshe, jua liwake, kutokee hali aina yote ile, popote ulipo lazima usikie habari njema ya ufalme wa Mungu, na tumevamia eneo hili kwa ustadi wa kiwango cha kutisha. Mbele yangu hapa ninavyo vitabu vingi. Tumeprinti vitabu vya kila aina ambavyo vinazo message za kumfanya mtu yote ambaye anakutana na Kristo ule msingi au asili ya wokovu na nini kusudi la Mungu juu ya maisha yake. Unakiona kitabu chetu hiki, kina kichwa kinachosema kwamba ukishindwa kupanga umepanga kushindwa. Alafu kina sura pale kwenye Hosea, sura ya 9 mstari wa 6 nasema hivi, watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Tunatumia muda mwingi sana kuweka maarifa kwa mtu. Kwa hiyo tuna vitabu vingi hivi ambavyo tumeandaa kuvisambaza katika mji huu hasa wa Kigamboni. Tunavisambaza bure kabisa. Tunakueleza habari za ufalme, tunakupa kitabu bure, tunakueleka kanisani. Kitabu kina namba za simu, kinaweza tulipo, tunakopatikana na jinsi gani ya kuweza kutupigia simu. Lakini kitabu hiki pia kinakuelekeza jinsi gani ya kumjua Kristo. Tunavyo vikubwa vikubwa, lakini pia tuna hizi ndogo ndogo hizi ambazo zipo nyingi sana, hizi ndogo ndogo hizi ambazo pia unaweza kupata kamoja wapo. Kana sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu na sehemu yetu ya nne hapa, ambapo unajifunza hatua nne za kukulia wokovu. Hii hapa ni daftari kwa ajili ya mtu ambaye ameokoka au anataka kujifunza zaidi. Unapofika kanisani kwetu nakupa zawadi ya daftari. Daftari hili ndani unapewa na kalamu, unaweza kujiandikia na kujifunza zaidi, kwa sababu huduma yetu imejengwa katika ufahamu zaidi. Lazima tujifunze kwanza kama Yesu Kristo alikuwa anaitwa mwalimu mwema. Kwa hiyo tunajifunza, na baada ya hapo tunakutoa mapepo, mizimu, tunakufungua, tunatabiria maisha yako iweze kuwa bora. Kwa kuna vitabu vikubwa vikubwa, lakini pia tuna hizi ndogo ndogo hizi ndogo ndogo. Popote ulipo, kipata klipu hii mgawie na mwenzako. Ni wakati wa kuihubiri Injili. Niko na timu kubwa sana ambayo imepata mafundisho kwa muda wa kutosha na ipo tayari kwa ajili ya kuvamia mji wa Kigamboni. Tumeamua kuvamia mji wa Kigamboni. Ni timu kubwa sana. Kuna sehemu ya watu wa Chemali hapa ambao niko nao kwa ile maandalizi haya, lakini timu kubwa iko nje, imepata mafunzo ya kutosha jinsi gani ya kukabiliana na mtu. Ama nikwambia kwamba ni wakati wa ulimwengu mzima kwa ufalme wa Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mebarikiwa sana. Amen. Bwana awe nawe.